Ndugu zangu, Tanzania bado kuna mauaji, kuna utekaji wa kufa mtu. Usiku wa kuamkia leo, kuna kikao ambacho alikiitisha RC Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kuna watu hao watatu ambao ndo kawapa dili ya kuua. Kila mtu kapewa milioni 38, kila mtu siku ya kuamkia leo kapewa Chalamila. Hizi zambi unaenda kuchukua zitakukosti maisha yako yote, zinaenda kukukosti maisha yako yote. Ambaye yupo karibu na Padri Kitima, Wakatoliki ambao mnamfahamu Padri Kitima, ambaye wapo karibu na Padri Kitima, mwambieni haraka iwezekanavyo, kama ataenda hata nje ya nchi au aende hata au popote tu pale, ila tayari kuna timu imeshalipwa hela, wanamuua, wanampoteza kabisa, na muda wote mtasikia huyo mzee katekwa, mtasikia katekwa. Kwa hiyo aliyekuwepo karibu naye, karibu na Padri Kitima, amwambie kabisa mapema hali ilivyo. Usiku wa kuamkia leo mafungo yalitolewa kabisa kwa watu hao watatu, na aliendesha hicho kikao ni RC Chalamila, ndo alikiendesha usiku wa kuamkia leo kwa ajili ya kummaliza huyo padri. Sasa aliyepo karibu na huyo padri amwambie kabisa, amwambie kabisa, we careful. Anytime from now wanampoteza. Wanampoteza kabisa anytime from now. Kitu kingine niwaambie, kuna baadhi ya watu wanajaribu kugaga namba yangu ya simu kuongea nini nini. Mimi niwaambie tu, serikali yote ya CCM, yani mawasiliano yote ya Ikulu, yeyote anajua yupo ndani ya system Ikulu. Yani mjue mawasiliano yenu yote yanapita hapa hapa yote. Hakuna kitu ambacho mnaweza kukifanya, kukiongea mimi nisiki, yani the same time huko mnakiongea, mimi kwangu niko nakisikia yote. The same time kila mnachoplani kukifanya mjue nakuwa nakipata kabla ya nyinyi yani nikiamua kusema nivujishe siri nyingi nyingi nyingi, I say mnaweza mkaniona, yani mnaweza, sijui nikwambie vipi, ila siri yote ya serikali ya Samia, viongozi wake wote iko hapa hapa hapa. Kwa hiyo Watanzania kuweni makini, mauaji yanaenda kutokea Tanzania. Yani wanaua kimya kimya, wanateka kimya kimya. Kama sasa hivi watu hawapazi sauti, lakini hakuna msimu ambao watu wameshauawa sana kama hizi wiki mbili hapa. Hakuna msimu ambao watu wameshatekwa sana kama hizi wiki mbili. Lakini watu hawasemi waongee kwa sababu sio watu maarufu. Sijui mnanielewa. Kifo cha nani, cha MC Pilipili walikipotezea. Sasa hivi nani anaongelea kifo cha MC Pilipili? To be honest, nani anaongelea kifo cha MC Pilipili? Lakini leo nitakuja kuweka bayana ukweli wa kifo cha MC Pilipili kwa baadaye. Asanteni.